Mambo vipi wananchi? Bila shaka mko salama. Sisi tuko salama sana, tuna nguvu na tuna morali kubwa kuliko ya kuelekea nchini Kongo kwenda kuhakikisha wanajeshi wetu wanaocheza uwanjani wanapata ushindi na furaha inarejea kwa wananchi wote tuliokuwepo Tanzania, waliokuwepo Tanzania na tutakaokuwepo Kongo. Hapa ni makao makuu ya klabu na ndio ambapo safari inaanza, safari ya kuelekea Kongo, na chuma hii hapa unaiona, kampuni ya Classic imeaminika na klabu ya Yanga kuweza kusafirisha mashabiki na baadhi ya viongozi wanaokwenda Kongo. Hili ni jeshi la ardhini kama ambavyo afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alizungumza, kutakuwa na jeshi la anga pamoja na jeshi la ardhini. Nami Alwatan Abdulaziz nitakuwepo hapa kukujuza kila ambacho kinajiri kuanzia mwanzo wa safari hii, tukiwa njiani, tukiwa tunawapungia mkono mashabiki wetu, lakini pia wadau ambao wanaipenda Young Africans wataliona basi hili na kulipungia, bila shaka watatoa salamu zao na sisi tutatoa salamu zote, lakini hautakaa bila kujua habari hizi, tutakuwepo kwa ajili ya kukujuza. Lakini na tunasafiri na wengine hapa, tuzungumze na wewe sasa ndugu yangu, habari yako? Wewe si unahusika na ile basi?
Salama salama. Ndio.
Tuongee na wananchi ambao wanatamani kufahamu mengi kuhusiana na safari yetu. Tunaanzia hapa Dar es Salaam, makao makuu ya klabu Jangwani. Tutapita mikoa gani mpaka kufika Kongo?
Gari ikitoka hapa Dar es Salaam mkoa wa kwanza tutapita mkoa wa Pwani. Tushatoka mkoa wa Pwani tunaingia mkoa wa Morogoro. Morogoro, Iringa, Makambaku, Mbeya, tunaingia Tunduma.
Tunduma hiyo.
Tunduma boda.
Tunalala pale.
Tunalala pale.
Asubuhi tunaamka, safari inaendelea.
Asubuhi tunaamka, watu wanagonga pasipoti kama kawaida, kwa sababu issue ya boda lazima pasipoti kila kitu yani kwamba hilo inajulikana. Ikitoka hapo inaingia upande wa Zambia. Umeona? Upande wa Zambia tumemaliza Zambia yote, tunaingia nani kama kawaida Lubumbashi.
Sawa sawa. Kuna wengine pengine hawajawahi sana kusafiri mara nyingi na safari za ardhini. Wengi wamezoea safari za nje ya nchi, utasafiri na ndege. Labda wana wasiwasi kwa abiria labda ambao watakatazama video hii, interview hii, watoe hofu kwamba usafiri huu una usalama na kwa kiasi gani tunatakiwa tuwe na amani.
Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza nataka niwahakikishie kwamba usafiri wa ardhini. Usafiri wa ardhini hauna matatizo yote, hususan katika kampuni yetu ya Classic. Kampuni ya Classic inajulikana kwamba East Africa. Maana kwa sababu ni wazoefu wa kwenda Dar Congo, Dar Zimbabwe, Dar Kampala Uganda, Dar Nairobi, Dar Burundi. Kwa hiyo sisi yani hatuna pressure na usafiri kama huu. Kwa hiyo yani shaka ondoe kabisa katika usafiri kama.
Nikushukuru.
Asante sana.
Priva, malizia hapa. Kwema.
Kwema.
Shayo.
Tunaenda kuchukua vumbi la Kongo.
Alama tatu muhimu. Watazame wananchi, ongea na wananchi kuhusiana na hiki ambacho tunakwenda kukianza, lakini pia tutake baraka zao. Unajua neno safari njema lina maana kubwa kwenye safari.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunakwenda Kongo for the first time, klabu ya Tanzania inakwenda Kongo ikiwa ina matokeo tayari.
Tuendelee. Tuendelee.
Ikiwa ina matokeo tayari.
Pole.
Kwa hiyo naamini ya kwamba tunaenda tukiwa tunajiamini, tumeshapiga hatua ya kutosha. Ni jambo la kuomba Mwenyezi Mungu tufike salama salmin, twende tukafurahie full shangwe. Tulishatoa dozi hapa, tunakwenda kutoa dozi away.
Bana, endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya Priva na Fani 255. Kwa heri.